Na Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba imewahukumu Lameck Bazil, mkazi wa mkoa wa Mara, pamoja na Pancras Minago, mkazi wa kijiji cha Lusabia wilayani Biharamulo mkoani Kagera, kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kumshambulia na kumuua Magdalena Andrea mwenye ualbino baada ya kumchoma na vitu vyenye ncha kali na kunyofoa baadhi ya viungo vyake. Hukumu hiyo imetolewa katika Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba na Jaji Femin Matogolo, ikiwa ni ya kwanza katika mahakama hiyo kuu dhidi ya washtakiwa makosa ya mauaji ya watu wenye ualbino. Washtakiwa hao waliwasili katika mahakama hiyo kujua hatima yao dhidi ya kesi inayowakabili ya mauaji ya Magdalena Andrea aliyeuawa Septemba 21 mwaka 2008 katika kijiji cha Lusabia, kitongoji cha Runazi, wilaya ya Biharamulo. Inadaiwa chanzo cha mauaji ya Magdalena ni ujio wa Lameck Bazil aliyejitambulisha ni mganga wa jadi kijijini hapo akitokea mkoa wa Mara, alialikwa na mshtakiwa wa pili Pancras Minago ili amtibu mtoto wake, kisha wawili hao kuingiwa na ushawishi wa kumshambulia na kumchoma kwa vitu vyenye ncha kali marehemu huyo kabla ya kumnyofoa viganja vya mikono yake kwa lengo la kwenda kuviuza. Jaji Femin Matogolo ameyakataa maombi ya mshtakiwa wa kwanza Lameck Bazil kuomba apunguziwe adhabu kwa vile ana familia ambayo inamtegemea, huku mshtakiwa wa pili Pancras Minago akiomba akate rufaa, ombi lilokubaliwa na mahakama hiyo. Washtakiwa hao wote wawili wamepatikana na hatia ya kuua kwa kukusudia na hivyo kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa.